Hello, naitwa Timoth Conrad Kachumia, mimi ni director, producer, editor, writer kutoka kampuni ya Timamu Movies Production. Kama jinsi ambavyo mnajua, karibuni kwenye film class. Hili ni darasa bwana, darasa la nyumbani, na naimani wewe upo nyumbani kwa sababu kipindi hiki bwana ni kipindi cha watu kukaa nyumbani. Kwa hiyo naimani na wewe utakuwa umechili hapo nyumbani, unajaribu kufuatilia darasa, kujifunza masuala mbalimbali ya filamu au vipi. Niliposti juzi katika website ya www.timothconrad.com, na imani pia mnaufahamu huo mtandao na mmeingia, ndio website ambayo inapatikana masomo yote ya filamu ambayo nayaweka. Niliposti nikasema, nikauliza watu wangependa kujifunza nini. Nikaona comment nyingi sana ni kutoka kwa maeditor au watu wanao edit films. Kwa hiyo nikasema leo itakuwa ni siku special kuanza nao. Tutaanza na watu ambao wanadili na masuala ya editing. Kama wewe ni editor ama unapenda kuwa editor, unatamani kuanza editing, basi leo tunakwenda kuanza rasmi somo la editing. Na moja kwa moja tunaanza kujifunza namna ya kuitumia Adobe Premiere Pro. Kama wewe ni mtumiaji wa Premiere Pro, tukutane darasani, kuna mambo kadhaa inawezekana ulikuwa huyajui. Na kama sio mtumiaji wa Premiere Pro na ungependa kuwa editor, mimi ningekushauri utumie Adobe Premiere Pro. Ni nzuri sana kufanyia editing kwa sababu mimi nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu na nimekuwa nikifanyia kazi hivyo, na of course kazi zangu ni zilikuwa zina muonekano mzuri. Kwa hiyo ningependa kukushauri na wewe utumie Adobe Premiere Pro. Tukutane darasani tuendelee kujifunza. Mimi natumia iMac kama mnavyoiona, ni kompyuta ambayo ina speed kidogo, na ningependa kushauri pia kama unatumia iMac ni vizuri, lakini vile vile sio mbaya ukawa unatumia Windows, kompyuta za Windows PC. Kwa sio mbaya. Kwa hiyo hata kama unatumia iMac, unatumia Windows, ni same same things. So kwanza kabisa tuanze kabisa katika namna ambavyo unahifadhi mafaili yako. Unajua wewe umeenda kushoot, umesha shoot najua, au labda kama wewe hujashoot, wewe ni editor, manake tayari umeletewa material ya kuedit, au sio? Na yale material watu walienda kushoot. Kwa hiyo we kama umeshoot, basi ni better ukajua format ambazo unatumia kushoot ama kurecord video yako yoyote unaoishoot huko. Kwa hiyo wakati unajua zile format zitakusaidia kwenye kuedit, usipate tabu ya aina yoyote. Kwa hiyo we kama ni editor alafu vile vile ni cameraman, hakikisha wakati una shoot material yako, make sure una set up zile frames sawa sawa, unaweka vipimo vyako, unaweka kabisa format ambazo unaamini ndizo utakwenda kutumia kwenye editing, kwa sababu hivi vitu vinaungana. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Felix John, alikuwa anajaribu kujua editing, mbona kuna mafaili nikiingiza yanakwama kwama, au sio? Sasa kule kukwama kwama ni kwa sababu unatumia editing format tofauti na ile ambayo umeshoot. Kwa hiyo jitahidi kidogo kutumia format ambazo unazitambua. Tutasoma kidogo kuhusiana na format za kamera next. Tutasoma hiyo tukifika kwenye masomo ya kamera. Sasa hivi tudili kwanza na masuala ya editing. So hii ndio kompyuta yako ambayo uko nayo. Inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo unataka kuvijua kuhusu namna ya kuedit, lakini kabla hujafika mbele kujua vitu vingi kuhusu editing, kwanza wewe mwenyewe tu uwe una uwezo wa kujiset up mafaili yako vizuri. Mimi bwana nimekuwa nikifanya hizi kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo nimekutana na loss mbalimbali. Kuna kipindi nilikuwa na edit movie inaitwa Dogo Masai, iliwahi kuwekwa kwenye kompyuta alafu ikapotea, ikafutika kabisa, na kuna mtu alifuta kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu mafaili yalikuwa yamekaa hayajapangiliwa vizuri, so ile movie ililazimika tuishoot tena na nini turudie. Ilikuwa ni hasara, na sasa hiyo hasara mimi singependa ikupate na wewe. Ndio maana darasa langu bwana, napenda tujifunze vitu ambavyo huenda na mimi nimevipitia ama maeditor wengine wamevipitia na vikawapa hasara. Sasa wewe ambaye unakuja mpya, hivi visikupe hasara, tuanze kwa staili hii. Hii ni desktop ya Mac ambao unakuta kama hili folder nimeweka ni folder la nimeliandika comedy. Let's say kwamba nataka kwenda kuedit comedy, au sio? So nimesave kama folder comedy. Sasa unavyolisave kwa jina inakusaidia kukumbuka kwamba humu ndani ndo nitaeditia masuala ya comedy. Sasa haishii hapa.
Ndani ya hili folder nimeweka vitu kadhaa, nimeweka mafaili kadhaa ambayo kama unavyoyaona haya. Haya ni mafaili ambayo nimeyahifadhi. So hizi ni videos ambazo nakwenda kuziedit. Angalia ziko randomly, zimekaa tu randomly. Sasa ningependa kukufanya wewe uweze kujua namna ya kupangilia. Haya mafaili yamekaa tu ovyo ovyo, lakini una uwezo wa kuyachukua haya mafaili na kuyaweka ndani ya folder la materials. Automatically materials yako yatakuwa tayari yamekwisha jipanga na wewe utakuwa uko tayari kuedit kwa sababu unashajua material yako yako wapi. Na hujaishia hapo, kuna folder limeandikwa project. Ili project ndani yake nimeweka kama project ya Premiere au ni After Effects. Usually mimi mara nyingi natumia sana After Effects na Premiere, kwa hiyo nimeweka folders kwa mtindo huo. Kwa hiyo nikiingia Premiere nitaweka mafaili yangu yote hapa, au sio? So tukija huku nimeweka edited. Kama nikiwa nimeedit tayari nitaweka kwenye folder la edited. Sasa itakusaidia wewe namna ya kupangilia mafaili yako yasiyumbe yumbe, ujue kabisa editing ziko wapi, project iko wapi na kila kitu. So haya yatakusaidia baadaye mbele kwenye kuedit. Tuingie rasmi kwenye program yenyewe. Tunayo program ya Adobe Premiere Pro. Mimi natumia Adobe Premiere Pro 2020 ya mwaka huu na ni latest kabisa. Ningeshauri hata wewe editor uwe unatumia program ambayo iko latest, yani ndio mpya, imetoka hivi karibuni. Hiyo itakusaidia kwa sababu kunawezekana kuna vitu vipya vinatoka ama kuna yani tuseme kuna programu mpya zinakuja au mafaili mapya. Kama uko na Adobe ambayo iko very up to date, itakusaidia wewe kuweza kupata. Na Adobe siku hizi wana update vitu vingi, wanaweka vitu vipya vizuri, vinaweza vikakusaidia. So tunafungua programu yangu ya Adobe. Good. So baada ya Adobe kufunguka moja kwa moja utaona ina vitu kadhaa. Hii unaweza uka close. Utakutana na project. Kama wewe tayari ulishafanya project yako, utaikuta hapa na una uwezo wa kuendelea nayo, au sio? Kwa sasa hatuwezi kuanza na hizi kwa sababu bado hatujafanya project hata moja. So tuanze moja kwa moja kufungua new project. So tutaanza na new project. New project moja kwa moja itakuja itakuleta kwenye sehemu ya kuandika jina la project yako. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukachagua ukaandika tu jina lako. Labda let's say tunaanza hivi kwa kuandika labda film class. Film class, au sio? Ndo tunaanza nalo. Sasa hapa ukibonyeza save okay, itakwenda kujisave mahali. Sasa kwa sababu ndio kwanza tunaanza na tunahitaji kujua namna ya kusave mafaili yetu vizuri, inabidi tuende kwenye location ili tujue ili faili tulilo save hapa ama hii project mpya ambayo ni new project inakwenda kujisave wapi. So inabidi tuende kwenye browse. Sasa kwenye browse hapa ndo pale kama unakumbuka nilikuelekeza namna ya kuhifadhi mafaili yako. So unakwenda kwenye desktop ambapo ndipo nilipoweka folder linaitwa comedy, au sio? Kwa unaingia kwenye hilo folder moja kwa moja utakuta mafolder matatu ndani yake ambayo niliyafungua mwanzoni kabla tujaanza class. Kwa hiyo unakuta project, unakwenda kwenye Premiere. Kwa hiyo automatically hiyo faili yako ama project yako itakwenda kwenye Premiere. Unasema choose. Sasa hapa hili film class litakwenda kujisave kwenye Premiere, which is good kwa sababu itakusaidia kuweza kufanya kazi yako ikiwa katika mpangilio. So tunakwenda kuhit okay, inafunguka programu yetu. Hii ni setup ambao unaweza ukafanya kazi yako kwa uzuri bila kuwa na matatizo aina yoyote. Vitu vilivyojipanga ni kwa namna ambavyo mimi napenda kufanya kazi, lakini wewe pia una uwezo ukaseti around vitu vyako vikakaa vile ambavyo unataka wewe. Kwa hiyo kwa sasa tutatumia hii setup ambayo mimi ndo huwa naitumia, lakini unaweza ukabadili. Jinsi ya kubadili, so unaona kuna hizi hapa. Mfano ukiweka editing itakuja workspace ya editing automatically. Ukiweka color itakuja workspace inayohusiana na masuala ya color, inakurahisishia. Lakini wewe mwenyewe una uwezo wa kusema bwana, hii sitaki ikae hapa, hii nataka ikae hapa. Unaweza ukaidrag, ukashika, ukaisogeza, ukaiweka hapo, hapa itakuwa empty. Lakini ukitaka kutumia zile ambazo ndo zipo tu kwenye Adobe, unaweza ukachange, ukabonyeza editing, ukabonyeza assembly, ukabonyeza audio kama unataka kudili na kuedit audio. Lakini kwa sasa tuanze na editing, si ndio ambacho tunataka kujifunza, si ndio? Kwa kama tunataka kujifunza editing, tuanze na hii ya editing. Ina tools mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukazitumia na zinaweza zikakusaidia. So moja kwa moja kabla ya lote tunaanza kuimport files. So moja kwa moja tunaanza kuimport files, yani zile videos ambazo unataka kuziedit sasa na ziimport. Kuimport ni kuchukua files ambazo ulikuwa umeshoot kwenye kamera unaziweka kwenye program ya editing ili uweze kuedit sasa, au sio? So tunaanza moja kwa moja kuimport. Jinsi tunavyo import, Kila mmoja anaweza akatumia njia ambayo anaona kwake ni rahisi, kwa sababu kuna njia mbili ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kuimport files, au sio? Sasa before hatujaenda kwenye kuimport files, ningependa kuwakumbusha kwamba unapofanya vitu uwe unaviweka katika order, katika mpangilio, kama jinsi ambavyo tumepangilia mafaili kule ya folder lile tulolianzisha. Sasa hem tupangilie mafaili. Sasa hapa na penyewe hii ni kama desktop tu, yani tuseme, au ni sehemu yako ya kufanyia kazi, yani kama chumba fulani cha kufanyia kazi. Sasa unabidi wewe ukipangilie ujue sasa mafaili ya video nitaweka hapa, audio zangu soundtrack nitaziweka hapa, picha nitaziweka hapa, title nitaziweka hapa. Kwa hiyo inabidi wewe ndo uzitengenezee vyumba, au sio? Sasa hizo folders humu ndani tunaita bin, yani unaweza ukafungua bin yako mwenyewe, ambayo hizi bin ni hii hapa. Hii ndio new bin. Unabonyeza new bin, moja kwa moja nakuletea folder mpya hapa. Una uwezo wa kuandika jina unalotaka. Mfano mimi nikasema labda hizi ndio videos, au sio? Nikishabonyeza videos tayari moja kwa moja nimetengeneza folder la videos. Na hii mpangilio ni wewe tu unaamua ukae hivi. Unaweza ukauweka kwa mfumo mwingine, unaweza ukaweka mafaili yakakaa hivi, ambao ni inakuwa ni unaweza ukaswitch labda kwenye icon view, alafu unaweza ukarudisha kwenye list view. Sasa ni wewe mwenyewe utakavyoona bwana inafaa, au sio? So sasa umeshafungua folder la videos. Sasa humu ndani ndo tutataka tuje tulete videos, au sio? So ukidouble click videos automatically ili folder ambalo ulikuwa nalo project film class, ambayo ndo project yako, ulivyo double click inakuleta kwenye folder maalum la video, ambayo namna ya kufanya hata kama ukiwa upo hapa unaweza uka double click ikakuleta kwenye folder ambalo ni la videos. Kwa hiyo videos zako utazi import hapa. Sasa jinsi ya kuimport ni simple tu. Unaweza kutumia njia mbili tofauti kama nilivyosema, tafuta njia ambayo inakufaa. Sasa ya kwanza unakwenda kwenye faili, alafu unakwenda kwenye import. Hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia. Ukibonyeza import, moja kwa moja itakuleta kwenye mafaili mbalimbali ambayo kama unavyoona haya ni mafaili ambayo mimi nafanyia kazi. Lakini tunarudi sasa kule desktop ambao tulihifadhi mafaili yetu. Kumbuka. Sasa tunakuja desktop, unabonyeza hapo desktop, alafu unakwenda kwenye comedy, alafu kumbuka tuliweka wapi material. Material yetu tuliweka kwenye folder imeandikwa materials. So haya ndio material ya video ambayo unakwenda kuya import. So na select all, na hold tu hivi, na select all, nafanya import. So automatically nakuwa nime import mafaili yangu. Utafanya processing ya import. Na kumbuka wakati una import files zako, jua kabisa ndizo faili ambazo unakwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo zinatakiwa zikae katika mpangilio. Yes, kwa hiyo zimeshakuwa imported hizi faili. Sasa tufanye kwa ile njia nyingine ambayo nilisema. Tufanye undo ili tuanze. Njia ile nyingine ambayo nilisema ya kuimport, una uwezo ku double click ili eneo, double click. Uki double click, yani unabonyeza mara mbili kwa haraka, tap tap, inakuja hapo. Double click inakuletea hizo videos tayari. Sasa kama unakwenda kwenye ile folder, utakwenda kulitafuta folder la comedy, utakwenda kwenye material, utakuta material yako, uta select yote, uta import. So automatically tayari tumesha import. Hizi ni videos ambazo nilishoot na kamera yangu ya Canon C300 ambayo ilikuwa ni comedy tu clip, na tayari watu wameshaiona kwenye videos, lakini nimejaribu kutengeneza hizi files na muone namna gani ambavyo niliweza kuziedit. So hizi files hapa zipo tu kama unavyoziona, lakini hizi ni videos. Unaweza ukaswitch kwenye icon view ili uweze kuziona vizuri, kwa sababu ukiweka list view unaona tu majina, lakini icon view unaweza kuona mafaili jinsi yalivyojipangilia. Kwa hiyo unaweza ukajua hili faili likoje. Hata ukisogeza bila kuclick wala kubonyeza chochote, utaona inakuplay kuonyesha hilo faili ni lipi, ama hiyo video ni shot gani, ama hiyo video ni shot gani. So nakuwa najua kwa hapa, najua shot ya hii ni shot labda medium shot ya wote wawili, this one is like labda ni wide shot or something. So nikitaka kuplay hii video nione kwa ukubwa, nijaribu kujua ili kabla sijaanza kuliedit, na li double click naweza kuliona kwenye screen, ambayo hii inaitwa ni preview screen, ambayo ni source material yote. Unaweza uka double click uka play hapa, na una uwezo wa kuplay ukaona ina play.
Ramani hapo. Kwani huoni hiyo ramani hapo mahali nilipo asema mimi siwezi nikatumia nguvu yangu mengi kukuelekeza ase kitu kimoja man.
Unaona, so hii video unaweza ukaliplay hapa. Na sasa baada ya kuwa umeweza kuona sasa namna ya kuimport, make sure nikukumbushe kwamba unapokuwa unafanya kazi bwana, Ya editing, hakikisha unakumbuka mara kwa mara kusave faili zako, kwa sababu mimi iliwahi kunitokea, nilikuwa na edit na edit na edit na imani hata maedita wengine ishawakuta hiyo, una edit una edit afu baadaye unajikuta program labda imecrash bahati mbaya au kibongobongo umeme umekatika, alafu ukusave faili zako. Sasa hapa ndo utaanza kulia, utasononeka na nini. Sasa ni better uwe una save. Sasa kusave kuna njia mbili tofauti. Njia ya kwanza, una uwezo kwenda kwenye faili alafu unaenda kwenye save. Sasa hii ni kwa mara ya kwanza, kama ndo project yako unaisave kwa mara ya kwanza, na hii project ni kweli ni mara ya kwanza tumeanza kusave. So tunakwenda kwenye save, alafu kishaenda kwenye save tayari inajisave. Sasa kwa sababu tulishaandika jina na tukaisave kule, basi inakwenda kujihifadhi kule. Sasa what if nataka kubadilisha kitu? Nataka kupunguza ama kuibadilisha jina project iwe kitu kingine, naweza nikaenda save, nikaenda kwenye save as. Sasa save as inakurahisishia wewe kubadili jina. Kumbuka tulisha save mwanzo kama film class, sasa tuna uwezo wa kusave labda film class labda new. Ni wewe mwenyewe unavyoamua, unaweza ukasema yes. Sasa itajisave. Sasa hii faili itakuwa sio film class. Film class iko pale pale imejihifadhi, alafu kuna faili ambayo umesave kama film class new. So baada ya kuwa umeshaweza kufungua kila kitu na umekiona hapa, sasa tufike hatua ya kutaka kuanza kuedit. Sasa nataka kuanza kuedit baada ya kuifungua Adobe yangu. So namna ya kufanya moja kwa moja, hili faili unatakiwa kuanza kuliedit. Sasa kumbuka nilikwambia kuhusu formats ama zile format ambazo ulitumia kushoot kwenye kamera. Sasa wakati mwingine inawezekana hujui format gani ilitumika kwenye kushoot kwenye kamera. Mfano umeenda kushoot au mtu mwingine kashoot kakuletea material uedit. Sasa hujui format gani ilitumika. So ili kutengeneza sequence ambayo itakusaidia wewe kuanza kuedit, huku kwetu tuna timeline ambayo inaitwa ama sequence wengine tunaijua. Unabidi uwe na sequence ambayo itaweza kukufanya uanze kuedit. So moja kwa moja utabidi ufungue video yako iweze kukusaidia. So unaweza ukatengeneza sequence ama unaweza ukatengeneza timeline kwa njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza ukafungua new alafu ukaenda file alafu ukaenda new alafu ukaenda kwenye sequence. Sasa hapo ukienda kwenye sequence itakuletea sequence mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine inawezekana hujui labda ni faili gani ama sequence gani inanifaa kwa ajili ya faili ambazo nimetoka kushoot, au sio? Kwa hiyo ziko mbalimbali, ziko nyingi sana hapa, zinaweza zikakuchanganya wakati mwingine, lakini kama unajua specific faili lako ni la vipi, mfano kama hapa kuna moja R, ukiwa unajua specific faili zako, basi utakwenda hapa utachukua na imekuonyesha specification zake. Lakini what if hujui hili faili lako ni vipimo gani? So unabidi utengeneze tu sequence ambao itaendana na video yako, automatically itajitafuta yenyewe. So jinsi ya kufanya ni ku right click, unabonyeza cha kulia kwenye hii, unabonyeza hapo, alafu moja kwa moja inakuleta kwenye hii menu, unakwenda kwenye new sequence from clip. Kwa hiyo utafungua sequence yako kutoka kwenye clip yako ambayo umeshoot ama umeletewa kuedit. Kwa hiyo utabonyeza new sequence from clip, automatically imefungua sasa sequence yako, imekufungulia timeline specially kwa ajili ya kuedit. Kumbuka screen hii ya huku ni kwa ajili ya kupreview tu material yako, yaone jinsi yalivyo, una preview alafu unakwenda una edit. So baada ya kufungua hii sequence hapa, inaanza kukufungulia screen ya kuedit. Hii ndo editing program screen, ni screen ambayo unachokiedit ndo kitaonekana hapa. So kama ukikifanya vyovyote unavyoweza kitaonekana hapa. So hapa kuna tools nyingi zilizowekwa hapa ambazo unaweza ukawa unazitumia kuedit. Lakini kumbuka hizi tools zote zina maana yake na zina kazi yake. Kwa hiyo tutakwenda kufikia wakati wa kuzichambua tools zote kwenye episode nyingine, lakini leo tunatakiwa tu kujua kwamba tunazo tools ambazo zitatusaidia kuweza kujifunza, kuweza kuedit video yako, au sio? So hizi tools zinaweza zikakusaidia kuweza kuedit video yako. Unaweza ukaona kuna tools ambayo ni selection tools, ambayo hii specific ni kwa ajili ya kuselect clip gani unadili nayo. Alafu tunayo razor tool ambayo kazi yake ni kukata clip kwa ajili ya kuweza au sio, kuweza kuiedit vizuri. So tools mbili ndo tool muhimu sana ambazo unazitumia, selection tool pamoja na hii razor tool ambayo inakusaidia kwa ajili ya kukata Video. So kumbuka hii sequence tumeifungua kutoka kwenye clip fulani. So hii sequence imejipa jina, hili ndio jina la sequence, imejipa jina ambalo linatokana na ile clip. Kwa hiyo moja kwa moja wewe inabidi unaweza ukabadilisha jina ili at least jina lako liendane na kile ambacho unakifanya. So hapa naweza nikabadilisha nikasema bwana, ili jina nataka liwe lingine. Ukibonyeza tu mara moja inakuletea option ya kubadilisha, au unaweza ukabonyeza hapo alafu ukabonyeza enter kwenye keyboard, moja kwa moja ikakuletea option ya wewe kubadili jina. Ukafuta ukasema labda hii mimi nasema comedy editing. Mfano unaweka enter. Sasa hii sequence yako tayari imebadilika, timeline inasema hii ni comedy editing. So sequences zinaweza zikawa hata 10 hapa, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaanza na sequence moja. So kwa leo tutaanza na sequence moja jinsi unavyoiona, na vitu vyote unavyoviedit vitakuja hapa. Okay, sasa ningependa kujua kutoka kwako, baada ya kuwa umejifunza hivi, nini umekielewa na je, zimekusaidia chochote ama unafikiri zinaweza zikakufikisha mahali fulani katika editing? Sasa beta kuweka comment yako hapo kwenye YouTube channel. Kumbuka tunapatikana kwenye YouTube channel hii unayoiona hapa, alafu kuna Instagram unaweza ukaona masomo yangu, alafu unaweza ukaingia kwenye website ya timothconrad.com, alafu vile vile kwenye Facebook unaweza ukapata video zote ambazo mimi huwa nafundisha masuala ya filamu. Sasa usipitwe, kwa hiyo make sure una subscribe kwenye YouTube, subscribe hapo sasa hivi ili uweze kupata video zote zitakazoendelea kuja. Alafu next time uniambie unataka kujifunza kuhusu kitu gani. Baada ya kupokea maoni mengi, watu wanataka kupata introduction kwenye Premiere Pro, nimeweza kuonyesha namna ya kuanza mpaka kufikia katika level hiyo. Sasa naomba maswali, naomba uniulize kama kuna kitu unakiona ungetamani kukijua zaidi kwa undani, basi tutakiingia zaidi. Lakini next episode tutakwenda kudili zaidi na maswala ya namna ya kuedit na kutumia hizi tools zote ambazo umeziona, kwa sababu hizi tools zina umuhimu wake na zina kazi yake. Kwa hiyo tukutane darasani wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kuendelea kutazama na kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kuingia kwenye website ya timothconrad.com na vile vile kutembelea sehemu zote ambazo napatikana kama Instagram. Ni better ukafollow kwenye account ya Instagram, huwa na post vitu vingi sana na update mpya huwa naweka hapo. Kwa hiyo nikukumbushe pia wewe ambaye unapenda kutazama movie, unapenda kufanya movie, kuna kitu kinaitwa The Scene Festival. The Scene Festival ni festival ambayo inadili na vitu vifupi, yani vifupi vifupi, ambao unaweza ukatengeneza labda clip yako au scene yako ukaituma kwenye The Scene Festival, alafu The Scene Festival akaichagua na kuweza kuipa rank na kuiweka kwenye mtandao mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kupigiwa kura. Kumbuka hii The Scene Festival ni ya dunia nzima, so mtu wowote anaweza kaingiza video yake popote, na mpaka sasa hivi tayari nchi zaidi ya 30 au 40 zimeshashiriki kwenye The Scene Festival tangu mwezi wa kwanza Januari, Februari, March pamoja na huu mwezi wa April ambao ni mwezi wa 4. Sasa na nominee tayari wameshatajwa. Kwa hiyo quick check quick, ingia hapo kwenye www.thescenefestival.com, naweka link hapo chini ili uweze kwenda kuona movie gani zimeingia. Sasa ukiingia kwenye website ya The Scene Festival kuna vitu viwili utajifunza. Cha kwanza utaweza kutazama filamu wenzako wanafanyaje, na hao ni watengeneza filamu wadogo wadogo wapya ambao ni wazoefu lakini bado hawajakuwa na majina makubwa, wanapatikana kwenye The Scene Festival. Na wewe inawezekana ukawa ni mmoja kati ya hao, unaweza ukatengeneza scene yako na kuituma kwenye The Scene Festival, nayo pia ikapatikana kwenye The Scene Festival, kwa sababu The Scene Festival ni kwa ajili ya watu wote. Na hiyo The Scene Festival ni website ambayo inapatikana, na uzuri wa The Scene Festival ni kwamba mtu yoyote anaweza katuma. Kwa hiyo wewe ambaye uko Tanzania, wewe ambaye uko nchi gani, una uwezo kutuma filamu yako ikaingia kwenye mtandao wa The Scene Festival na kuweza kutazamwa. Unaona kama kuna filamu zingine nyingi tu hizi kama unavyoziona za kutoka nchi mbalimbali, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaona hata nominee wameshatolewa, kwa hiyo wameshatajwa nominee wa mwezi huu wa 4. Kwa hiyo hizi ndio scenes unaweza kuzitazama wakati wowote. Ni scene nzuri tu, na una uwezo pia kama video yako nayo imeingia kwenye tuzo, basi ukiselect kama ni hiyo inakupeleka kwenye page ambayo maalumu, utaona maelezo ya hiyo page na kila kitu. So mtu akitaka kupiga kura anakwenda pale right away, unakwenda kuchagua, labda unachagua hizi ndo best scene editing hizi. Kwa wale maeditor wenzangu, hizi ndo zilizochaguliwa kwa maediting bora. Kwa hiyo unaweza ukaingia na kuweza Kupigia kura ama kutazama wenzako walivyoedit, kwa sababu zote hizi una uwezo wa kutazama anytime. So if you wanna go watch, go play, moja kwa moja unaangalia, alafu hakuna kulipia, ni bure kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona na kila kitu kina play and something. So watengeneza filamu wengi duniani wanasubmit filamu zao kwenye The Cine Festival, na wewe unaweza ukasubmit filamu yako kwenye The Cine Festival na baadaye ukaweza kushinda tuzo. Kwa hiyo unaweza ukatuma filamu yako kwenye The Cine Festival. Nitatengeneza video maalum kabisa kwa watu kuwafundisha namna ya kutuma hizo filamu zao kwenye festivals mbalimbali, inaweza zikawasaidia. So tumepata kidogo tangazo, lakini tuendelee mbele. Nawashukuru wote ambao mnaendelea kufuatilia na tuko pamoja katika majanga, masuala ya kukaa nyumbani. Tukaeni nyumbani, haina haja ya kuzunguka zunguka kwenda mbali kwenda wapi. Tuchili nyumbani, tufanye mambo yetu yote nyumbani. So tusome, tujifunze tukiwa nyumbani, au sio? Niandikie chochote kile kwenye page yangu ya Instagram, Facebook na Twitter, alafu na mimi nitaweza kutengeneza video inayohusiana na hilo. Thank you so much. Tukutane wakati mwingine. Once again, naitwa Timoth Conrad Kachumia.